Naam, umewadia wakati wa Himizo. Karibu tena zaidi katika sehemu hii ya Himizo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Karibu tena zaidi. Naam, fungua nami katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 27, tusome mstari wake 41 hadi 46. Mathayo 27 mstari wake 41 hadi 46. Maandiko yanasema hivi, Matthew chapter 27 verse 41 to verse 46. Biblia inasema kwamba kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Mstari wa 42. 43 akasema, amemtegemea Mungu na amuokoe sasa kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo wanaendelea kumdhihaki pale. 44, pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshtumu vile vile. Yaani mpaka wezi wanamshtumu. Naam, mstari wa 45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Niruhusu tufike pale mpendwa msikilizaji. Tuligusia pale of course, tukapata kujua mbona umeniacha, maswali ambayo Yesu wakati fulani alijiuliza. Lakini niruhusu tuendelee zaidi na kifungu hiki tupate kujifunza jambo lingine tofauti. Naam, napoangalia pale ni wakati ambapo Biblia inasema kwamba alikuwa ameanza kudhihakiwa. Yaani mpaka wezi wanamdhihaki. Wanasema, kalijifanya. Si ulisema yeye ni mwana wa Mungu? Si huyo Mungu akuja akuokoe? Si ulijifanya? Wanaanza kumrushia maneno na kumdhihaki. Wengi wetu twafika mahali tunasemwa maneno. Kuna mtu mmoja alisema kama hujafika mahali usemwe maneno, watu wakusema maneno ambayo ni ya kukejeli na kudhihaki na kuharibia CV na kufanya usikie machungu, then bado sitie shaka usije ukawa mwepesi wa kurushia wengine maneno pia. Anyway, ukiona cha mwenzako chanyolewa chako kitie maji, anasema Swahili. Naam, kando na hayo ni kwamba tumuona Yesu pale ametundikwa msalabani kwa sababu ya dhambi za watu ambao wanamtundika msalabani. Ni jambo ambalo basi la kipekee. Lakini niruhusu tujifunze leo, tufikirie ni yapi ambayo tuwazia. Walipokuwa wakimsema hayo yote, wakimsengenya, wengine wakimdhihaki, wengine wakimrushia matusi, wengine wako pale, yani wako pale si kwamba wako tu pale kushuhudia kwamba hey, alikuwa anajidai. Ujue ulimwenguni humu kuna watu wengi ambao they are not for you. In fact, kile kinafanya wako karibu nawe ni wanataka kuona vile utakavyoanguka. Ushaisikia mtu kitu kimemtokea kibaya alafu mwingine anasema hey, tulijua, tulikuwa tunajua tu ni time. You remember waziri wetu mmoja alisema, it is not about if, when. Ni swala la kumaanisha kwamba si kwamba huenda isifanyike ama ifanyike, lakini kile ambacho najua ni kwamba ni lini kitakuja, maana kiko njiani chaja, ugonjwa huko njiani waja. Hivyo ndiyo alikuwa anasema. Naam, na vivyo hivyo pia kwa wanafunzi, kwa wale ambao walikuwa pale wakimfuata Yesu, wengine wamekaa pale chini, walikuwa wanangoja, haisi, alikuwa anajidai, wacha tuone. So wako pale, na ndiposa mtu mmoja alisema hivi, wote wanaohudhuria harusi yako si kwamba wanakupenda, wamekuja kuhudhuria harusi yako. Wengine wao wanakuja kuhakikisha kwamba kweli ile dawa walikuroga nayo ndio usiolewe msioe, kwani haijafanya kazi. Ni kweli. Sio wote wanaokuja kwa maombolezo yako matangani kwamba wamekuja pale kuomboleza kusikia uchungu kwa sababu umeaga dunia, bali wengine wanakuja kuhakikisha kwa maiti kwamba ndio nang'ang'ana kuona maiti aone kwamba je, kabisa huyu ni so and so amekufa. Nilikuwa nadhani hata wahi kufa, alikuwa anajisikia sana. So wanakuja kuangalia confirm. Sio wote wanaokuja kwa mkutano wako wa kisiasa, kwa wanasiasa wanakuja pale watu wamejaa, unapata umati. Sio wote wamekuja pale kwa mkutano wa kisiasa wanakupenda eti watakupigia kura. Wengine wanakuja tu kuona huo unakaaje, tunakuonea kwa TV leo, nataka tukuone live, huu unakaaje? Na wengine wanakuja pale kutest utajichanganya kiasi gani ndio wapate pale maneno ya kugonga nayo. Kwa hivyo sio wote ambao walihudhuria pale kwa Yesu ambao walikuwa wanampenda. Wengine walikuwa na nia zao.
Lakini napoangalia pale, mahasidi, maadui ni wengi, wasiokutakia, wasiokupenda ni wengi wapo. Lakini licha hayo yote, Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Nikawa na tafakari, kwa nini basi alifika mahali wakati ambapo basi alikuwa anakata roho? Twaona pale kwamba akafika mahali akatulia pale, na mwishowe baadaye alipokuwa anakata roho, alipokuwa mambo yanafanyika, kukawa na giza, giza kuu. Katika mstari wa 45 Biblia inasema kwamba basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuu ya nchi, juu ya nchi, giza juu ya nchi yote hata saa 9. For 3 good hours kukawa na giza. Na ndiposa basi Yesu mwenyewe akakata roho. Unajua katika kule kata roho alikuwa basi anatupa ushindi. Alikuwa basi anatupa ushindi. Alipitia hayo yote basi kwa kukata roho akawa basi ndio huyo anatupa ushindi. Na mwishowe akafufuka. Akawa ametutangulia pale. Na ndiposa naangalia pale, mpendwa msikilizaji, alienda na kukawa na giza kuu. Maadui wale ambao ni maadui unajua waliduaa, wakashangaa, maana huoni chochote, huwezi enda popote, mko kwa giza. Yaani unaweza imagine saa 6 za mchana wakati ambapo jua limewaka vizuri, ndio sasa kuna kuja na giza pap, ghafla bin vu, from nowhere. Giza ndio hilo. Wakati kuna giza mnashindwa, kwani kunaendeleaje? So wakati bado mmezubaa, ndio amekata roho. Na akasema neno yake ya mwisho, kisoma mstari wake 46, na akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha. Hivi ndio akawa anatamka maneno yake ya mwisho mwisho pale msalabani kabla ya kata roho. Naam, napoangalia hivyo mpendwa msikilizaji, nikawa na tafakari hivi. Unajua wale wasiokupenda, wale ambao hawakutakii, wale ambao wamekuhudhuria kumbe nia yao ni mbaya. Ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba vile Yesu alipokuwa karibu kata roho, ili basi achukue yote ambayo yanatuhusu sisi, amalize yote yaliyokuwa yametufunga sisi, basi vile yaliyomtendekea mpendwa msikilizaji, maana alikufa ndipo nasi tuwe na uzima wa milele. Alipokuwa anasema amekwisha, akimalizia, kukawa na giza. Hilo giza, naomba hivi kwamba wale wasiokupenda, wasiokutakia, kukatokee giza la ajabu wakati ambapo Mungu anakupa ushindi katika maisha yao. Kwacha kukatokee giza la ajabu wakati Mungu anageuza hali yako. Walisema hutaolewa. Wakasema kwamba wewe huwezi olewa na hata ukiolewa hutapata mtoto. Si Mungu kukatokee tu giza ajabu. Wakifungua macho hivi wakishtukia, ushabarikiwa. Naam, kuna ushuhuda mmoja majuzi tu kule eneo la Ukambani, ukienda kule Kambu, zaidi za kule ukielekea si Kambu, before Kambu pale, nimesahau jina pale. Kukawa kuna mpango wa kanisa fulani kufunguliwa, a branch ya kanisa kufunguliwa pale, kanisa letu. Kwa hivyo najua vizuri branch yake ilikuwa inafunguliwa eneo moja kule Ukambani. Na ikawa basi yule ambaye ameenda pale, ameenda, unajua lazima afuate protocol, naenda kwa chief namwambia hivi na hivi, assistant chief I mean, kulingana na sheria za eneo hilo. Basi alipoenda watu wakapanga, watu wakasema taki ile kanisa hapa, taki ile. Ni eneo ambalo kuna eneo ambalo liko na wachawi wachawi wengi sana. Na akasema mwenyewe, watu wakasema hapana, taki ile kanisa hapa. Alipoenda kwa yule ambaye ni sub chief kumwambia, maana wewe ndio mkubwa wa eneo hili, kwa hiyo tunataka tufungue kanisa. Sub chief akasema hilo kanisa hamtafungua. Akakataa, kata kata, akasema siwezi kubali, mfungue. Na la ajabu ni kwamba kwa sababu yeye ndiye amekuwa kizuizi, Mungu ni wa ajabu, akasababisha giza ni majuzi tu, ni kama mwezi mmoja umepita, akasababisha giza kuu katika maisha ya huyo sub chief. Juu alikataa. Wakati ulikaribia wa kanisa kufunguliwa, wiki, I think less than a week, like 4 days to kanisa kufunguliwa, na amekataa. Na mipangilio imewekwa, kila kitu kimepangwa, lakini amesema hamtafungua hilo kanisa. Na unajua sub chief akisema si ataleta polisi hapa kuwazuia. Kwa hivyo mnajaribu mbinu. Na kuambia la ajabu, Mungu ni wa ajabu. Akamchapa na giza. Kivipi? Alipatwa na magonjwa yasiyoeleweka, akaparalyze upande mmoja na akalazwa hospitali. Sasa vile alazwa hospitali, ikabidi waende to the authority ya juu, wakaenda sasa kwa chief. Sub chief sasa maana amelazwa, wakaenda kwa chief. Walipoenda kwa chief, chief akasema haina, mimi in fact mnanisaidia kazi yangu kuhakikisha kwamba kuna hali ya umoja katika eneo hili na vile vile pia amani. Kwa hivyo akawaambia ni sawa, yeye akawakubalia na wakafungua kanisa. Lakini yule sub chief mpaka wa leo sijui kama 3 hours zake hazijaisha, bado amelazwa hospitali.
Alikataa. Na ni ombi langu mpendwa msikilizaji, si kwamba nafurahia yale yaliyotokea, lakini nafikiria kwa sababu alikuwa anapinga kazi ya Mungu akanyoroshwa. Fikiria baada ya saa 3 kukamilika, atatoka pale na atatoka pale na ushuhuda. Na ni ombi langu kwamba nawe watu ambao wamekupangia mabaya, wamepanga kwamba hutapata promotion kazini, wamepanga kwamba wewe hutawahi olewa, wamepanga kwamba wewe hutawahi fanikiwa, utafanya kazi na hutasaidika, wamepanga kwamba utasomesha watoto wako na hawatakufaidi, hawapati kazi na wamesoma wote. Naomba Mungu akawachape tu na hayo masaa 3 ya giza. Maana ni Mungu mwaminifu. Wasipobadilisha njia zao, wana nafasi ya kubadilisha njia zao, waseme hapa, lakini wasipobadilisha njia zao, hayo masaa 3, sijui itachukua muda gani, lakini saa 3 kwa kila mmoja, kwa yeyote yule inamaanisha mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo Mungu akapata kwa, yani wakiamka hivi, wakishtuka hivi, wagundua kwamba kile walikuwa wamekuzuia kupata ushapata. In fact unashuhudia kile walikuendea kwa mganga kukuzuia kishatendeka. Walikuwa wanaona Yesu huyu kwamba tumesikia wakisema oh, baada ya siku 3 atafufuka, kwa hivyo acha tuweke ulinzi. Wakaenda wanaweka ulinzi, wanazuia. Hey, unazuia nini? Unazuia Yesu? Hakuna. Mungu akapate kuonekania mpendwa msikilizaji. Sijui ni lipi, sijui ni lipi, lakini wale waliokuzuia, wale waliokupinga, Mungu akalete tu ile giza ya saa 3, na wakigutuka hivi, ushindi ushaupata kwa jina la Yesu Kristo. May that be our portion. Wherever tumezuiliwa, wherever shetani amezuilia baraka zetu, kwamba Mungu anaenda kuleta hilo giza la siku 3. Sio la saa 3 I mean. Unajua ilikuwa giza ilikuwa saa 3. Akasema kwa siku ya 3 atafufuka. 3 3 3, unaona 3 3. Kwa hivyo Mungu akapata kutenda kwamba kwa muda huo. Na naona kuna watu hata kwa siku 3 hizi zijazo, kuna mambo Mungu anaenda kuwatendea. Kuna vitu zinaenda ku happen. They're gonna be a shift, a turnaround in your life, in your ministry, in your health. Kuna wale ambao ni wagonjwa, natamka uponyaji in the next 3 days. Hata kama umelazwa hospitalini siku ngapi, kwa siku 3 natamka uponyaji. Kuna wale ambao wanahitaji promotion in the next 3 days. Kuna kitu Mungu anaenda kutenda kwa siku 3. Hesabu kuanzia sasa, kuna mtu Mungu anaenda kutendea jambo kwa jina la Yesu Kristo. Anaenda kubadilisha wale ambao walikuwa wamefanyiwa mazingaumbwe, wamefungwa, yani mpaka mwenyewe hujielewi. Uko pale unapata pesa hazikusaidii, na hata kazi huwezi dumisha, yani hata ndoa huwezi oa, huwezi olewa, watoto hupati. In the next 3 days kuna ushuhuda Mungu anaenda kukupa. Kuna kufunguliwa, unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, katika yote akapate kuonekania. Amini tu Bwana, licha ya yote atakupa ushindi. Tunapoadhimisha msimu huu wa Pasaka, may that be your portion. Kama yenyewe anazungumzia, sema amen. May that be your portion. May that be your portion. Chochote ambacho tumenyang'anywa, tumekaziwa, tumenyimwa, tumefanyiwa mazingaombwe hatujapata, Mungu naomba kwamba kwa siku hizi akaweze kufungua, akaweze kutupa mwanya na atufungue, atuweke huru. In the next 3 days tukapate ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awe pamoja nawe, akushindanie kwa yote. Kwa jina la Yesu Kristo sema amen. Na labda uko pale hujaokoka, hujapeana maisha yako kwake Kristo, ningependa rudia ombi hili pamoja nami. Wewe ambaye hujaokoka, rudia ombi hili. Sema, labda hata ulikuwa umeokoka na ukarudi nyuma pia, ni wakati basi uweze kumrudia Mungu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima, unapoliondoa kwa kitabu cha mauti. Naamini ya kuwa ulinifilia msalabani Yesu, na ukafufuka katika siku ya tatu. Asante kwa kuyamaliza yote. Asante Yesu kwa kuniokoa, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Naomba kwamba Bwana muongoze, mwelekeze katika njia zako, ili azidi kusimama imara katika neno lako. Asante Yesu, mwelekeze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli, hatarudi nyuma tena, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Na kwa wale wote ambao wamerudia ombi hili, wameokoka asubuhi ya leo, na hisi ni vema Uweze kuandika tu ujumbe wako, semezana nami, andika SMS hapa, semezana nami hapa kwenye pahali pa kuandika messages, itakuwa vema zaidi, na Mungu akutende wema. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.